Ya hikyo hayo yote iko ni kazi ya Mungu.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Unakuwa tayari hapo katika huduma fulani. Haya yote tunayofanya kwa jina la Yesu Kristo ni kazi ya Mungu.
Amen.
Amina. Kwa ufupi tunaweza sema kazi ya Mungu ni kutenda yale yote anayoyakubali na anayoyapenda, kuyatenda na kuifanya kwa moyo mweupe.
Yes. Amen, amen.
Unaifanya kwa moyo mweupe, haiko kwa kusukumwa, haiko kwa kuambiliwa. Wewe unajua tu inabidi nitende, inabidi niwe hapo. Na unapokuwa hapo, haiko kwa kuharibu, iko kwa kutengeneza vizuri. Na mimi pia akili yangu mimi itumike kwa ajili ya huduma ya Mungu. Amina. Sasa vitu vya Mungu ni nini? Tunaenda vitu vya Mungu. Hapo ndio mambo sasa. Tunaona, tunasikia kazi ya Mungu. Sasa vitu vya Mungu, vitu vya Mungu ni kila kitu kinachotolewa kwa jina la Mungu. Ikiwa ya kwamba hiki madhabahu hii tunamtolea Yesu Kristo, inakuwa ni yake. Amina. Hiyo chombo hiyo tunamtolea Yesu Kristo ni yake. Hiyo hii tunaita ni nini? Maua hii tunamtolea Yesu Kristo, inakuwa ni yake. Mimi siweze kuja nikuje kuibeba. Nakuja nachukua yangu hapo naenda na mimi kunyumba huko. Ninamuiba Yesu Kristo. Sababu hivi ni vyake, inabidi nimuombe. Na kama hataki kunipa, niache. Hivi vitu vyote vinavyotolewa, yote tu, iwe maua, iwe kopo, iwe nini, iwe waya, iwe kitu gani, yote mnaitoa kwa ajili ya Yesu, iko ni vyake, ni vitu vyake. Amina. Kwanza wewe ni wake na vitu hivi ni vyake. Iwe kitu ndogo, iwe kitu kubwa, ni yake. Kila kitu inakuwa ni vitu vyake. Ama yote mlitengeneza hapo, kama mnaita nini? Mnapiga deki, ha?
Yes.
Hiyo chombo hiyo ni ya Mungu, haiko ya kwako wewe ya kubeba nyumbani.
Amen, amen. Amen.
Ni ya Mungu hiyo, unaitunza vizuri. Vitu vya Mungu, hii deki ni ya Mungu, niitengeneze vitu vyake. Hii ndoo ni ya Mungu, nikaitengeneze.
Amen.
Vitu vile ni vya Mungu.
Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Iwe kila kitu kwanza, hata sihitaji jina, unaijua. Amina.
Amen.